Kwamba TFF inapenda kuwafahamisha wadau ya kwamba mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania kati ya Simba Sports Club na Young Africans ambao ulikuwa uanze saa 11 jioni, sasa mchezo huo utaanza saa 1 za jioni. Tumepokea maelekezo kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhusiana na kusogezwa mbele kwa mchezo huo, na tayari timu husika kwa maana ya Simba Sports Club na Young Africans tayari wamekwisha pewa taarifa hiyo. Kwa hivyo tunawaomba wadau waweze kupokea taarifa hiyo kama ambavyo nimesema kwamba ni maelekezo ambayo tumeyapata kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na hiyo ina maana ya kwamba tulisema pia muda wa kufunga mageti na vitu kama hivyo, maanake ni kwamba hivyo vitu vinakwenda vinasogea kulingana na jinsi ambavyo mchezo huo umeweza kusogea mbele. Kwa hivyo wale ambao walikuwa bado wapo wanasogea sogea uwanja wa Benjamin Mkapa, basi waendelee kusogea, lakini wafahamu kwamba mchezo huo utakuwa saa 1 za jioni. Na bahati nzuri pia tayari kuna utaratibu wa masuala ya kufuturu na nini ambayo watu mbalimbali ambao wamejitokeza kuweza kufanya shughuli hiyo. Kwa hiyo kwa wale ambao wamefunga, basi pia kuna sehemu hapa ambazo kwa mujibu wa uwanja kwamba kuna maeneo ambayo wanaweza kupata futari, lakini kwa maana ya kwamba ni baadhi ya watu ambao wanauza futari hiyo.
Labda sababu kuu imetajwa sababu nini kusogeza mchezo mbele?
Maelekezo kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Hajatoa sababu.
Maelekezo kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Ya leo ile inanifurahisha. Neno inanifurahisha. Wachezaji wangu wanacheza mechi bila kula. Wachezaji wanacheza mechi bila kula. Haiko asema tunakosa chakula. Jana tunafanya mazoezi, tuna barua ya TFF wanasema tutacheza mechi saa 12. Wanatutumia mail saa 4 ya usiku. Wanatuma mail, mechi inabadilika, mtacheza mechi saa 10. Wachezaji waisha lala, wanajua program yao, watakunywa breakfast saa 5, chakula watakula saa 8. Watu wanaenda ku meeting ile ya pre-match match. Ndio wananipigia simu, coach, match wa saa 10. Wakati mimi napata ile mail saa 4 ya usiku, namwambia nani media office wajibie kama sababu gani.
Yanga kafanya warm up pasipo refa. Simba kafanya warm up pasipo refa. Haya, wanailisha mechi kwa kanuni zipi, kwa taratibu zipi? Wao wanaongoza mpira pasipo kujua mpira una kanuni gani na sheria gani. Mpira unailishwa baada ya masaa 24. Unampa mtu taarifa, unampa Yanga na Simba taarifa baada ya masaa 3, saa 8. Ina maana watu walishaoga, washakula, tayari akili zao zipo kimchezo. Saa 11 wewe unakuja unaambia mechi saa 1. Hivi una akili wewe? Namuunga mkono Maxime alichokiongea juzi kusema kwamba tunaongozwa na watu wasiojua mpira. Ni kweli, nimekishuhudia leo. Mimi si mlaumu Yanga wala Simba.